Miss Tanzania wa 2006 mwanadada Wema Isaac Sepetu ametengeneza headline nyingine kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kufanya media mbalimbali kutoka hapa kwetu TZ na Kenya zimzungumzie baada ya yeye kucomment kitu fulani hivi kwenye moja ya picha za kwake Tanasha Donna Oketch. Of course picha hii ilikuwa imepostiwa na moja ya fan page za kwake Wema Sepetu ambayo ina followers kama wote, na Wema Sepetu ameifollow kwa sababu ni die hard fan wa kwake yeye, na peji hii inakwenda kwa jina la Wema Memes. Wema Memes kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya Tanasha Donna Oketch ambayo ameposti recently akiwa anaendelea na media tour ya kwake ya kutambulisha ngoma yake mpya ya Sawa ambayo ni yake mwenyewe, na aliweza kuiposti picha hiyo kisha akaweza kuandika caption ambayo ilikuwa inasema, ila haka kapicha katam kama baba NJ alifanikiwa kuona kaona jana, lazima alimuota mama NJ. Halafu pia akaweka hashtag ya board goals. Ukisikia ndo hii hapa, nitakula mpaka nifike hapa. Tanasha Donna Oketch, Donna ake Donna baby. Yani aliamua kuposti hivyo kwa sababu ameikubali ile picha na akahisi kwamba kama kweli mtu mzima Diamond Platnumz alifanikiwa kuiona picha ya Tanasha Donna Oketch, ni dhahiri na wazi kwamba hakulala usiku, na kama alilala alimuota bibie Tanasha Donna Oketch kwa sababu mashallah mrembo alikuwa amenoga haswa. Basi bwana, baada ya Wema Memes kuposti hicho kitu ambacho alikiposti, baadhi ya mashabiki kwenye comment section waliweza kutililika na kusema ya kwao ya moyoni, huku wengine wakitoa compliment pia kufuatia hiyo picha. Na moja kati ya watu ambao waliweza kucomment hapo kwenye hiyo picha alikuwa ni Miss Tanzania wa 2006 mwanadada Wema Isaac Sepetu, naye akashangazwa sana na kitendo cha wanaume na aliweza kuandika, ila wanaume what do real men, what do men real want, yani akimaanisha kwamba wanaume wanataka kitu gani hasa. Na hapo alikuwa na maana kwamba uzuri wote ambao Tanasha Donna Oketch anao, lakini still mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumwacha. Je, wanaume wanataka kitu gani hasa kwenye maisha yao? Kwa sababu kama uzuri Tanasha nao, mtoto mzuri amempatia na ana kila sifa ya kuwa Mrs. Chip D. Na nini hasa kilifanya yeye aweze kumwacha Tanasha Donna Oketch? Yes, tofauti na yeye kuandika hicho alichokiandika, mrembo pia Elizabeth Michael aliweza pia kusema karembo mashallah. Of course Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa kwanza kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz ambao mastaa wengi walimkubali hapa kibongobongo, yani mwanamke ambaye hatokei Tanzania ambaye amewahi kudate na Diamond Platnumz aliyekubalika zaidi na watu alikuwa Tanasha Donna Oketch. Maybe kwa sababu Tanasha alikuwa simple na hakuwa na mambo mengi kama ambavyo Zari the Boss Lady ameendelea kuwa na. Of course pamoja na hiki ambacho kimeendelea baada ya Wema Sepetu kusema hicho alichokisema, wengi wanasema kwamba eti Wema Sepetu bwana kiroho safi kabisa ameamua kukunjua nafsi na kusema kwamba yeye pia alitamani sana Tanasha Donna Oketch ndo awe mke halali wa mtu mzima Diamond Platnumz. Of course pia tumeona recently Esma Platnumz kwenye moja ya interviews ambayo ameifanya aliweka wazi kwamba kaka yake Diamond Platnumz alizamilia sana kwa dhati kumuoa Tanasha Donna Oketch, na hii ni kwa sababu Tanasha alikuwa na kila sifa ambayo familia ilitaka awe nayo. Unfortunately, kuna baadhi tu ya vitu ambavyo havikwenda sawa na wanabaki kusema kwamba ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu ndio maana Tanasha alishindwa kudumu kwa Diamond Platnumz. Of course kitu hiki pia hata Diamond Platnumz siku moja kwenye moja ya interview aliwahi kukizungumzia na kukiweka wazi. Of course pia baada ya lile timbwili timbwili la Zari la jana la kusema kwamba hataki shobo na wabongo, hataki nini, na hii ni baada ya watu kumsema Tiffah Abdul ambaye ni mtoto wa kwake Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Aliweza pia watu kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na vile ambavyo wao pia hawajapendezwa na kitendo cha Zari cha kuwasema watoto wa wenzie, na huku wengi wakiendelea kumpa credit Tanasha Donna Oketch kwa sababu amekuwa ni mwanamke wa kitofauti sana ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa kile walichodai sana kwamba kipindi.
Kwa kile walichodai kwamba kipindi Tanasha Donna Oketch yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, mara kadhaa aliwahi kili na kuweka wazi kwamba anachotamani maishani mwake ni kuona watoto wote wa Diamond Platnumz wanaungana pamoja na kuzungumza pamoja, lakini pia kufahamiana. So kutokana na hicho kitu, wengi sana wanasema kwamba Tanasha ana upendo kwa kila mtoto wa Diamond Platnumz na hivyo alideserve kuwa Mrs. Diamond Platnumz. Na Zari anaonekana kwamba hata kama atakuja kuishi na Diamond Platnumz, basi ni dhahiri na wazi kwamba atawabagua watoto wengine wa Diamond Platnumz kwa sababu anaonesha chuki yake wazi wazi na amekuwa proud over proud na watoto ambao yeye amezaa. Kitu hiki kimekuwa kikiwakera watu mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanachukizwa na kukerwa na vile vitendo vimajibu vya Zari na kujikuta kwamba yeye ndo kazaa kuliko watu wengine wote kwenye ulimwengu huu. Na wengi wanaendelea kusema kwamba kwa vile Tanasha Donna Oketch alikuwa akitamani na akipenda watoto wote wa Diamond Platnumz, alideserve sana kuwa mke halali wa Diamond Platnumz kwa sababu hata watoto wengine wa Diamond Platnumz wangeweza kupata access ya kwenda kwa baba yao hata kama Tanasha Donna Oketch angeendelea kuwepo kwenye maisha ya Diamond Platnumz, tofauti na Zari ambavyo kama akija kutokea kuwa kwenye maisha ya Diamond Platnumz, basi watoto wengine wa Diamond Platnumz hawatopata nafasi ya kuspend time na baba yao kwa kile wanachodai kwamba ni selfish Zari, na anaonekana kuwa na ubaguzi wa kutosha tu kwa sababu hajifichi na hataki kabisa kuonyesha kwamba anakubali watoto wa wengine na issue kama hizo. Vitu vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wengi wamezidi kushangazwa na mtizamo wa Wema Sepetu kwenda kwa Tanasha Donna Oketch. Of course tunafahamu kwamba Wema Sepetu amewahi kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, na mahusiano yao yalikuwa moja kati ya the hottest couple ambazo zimewahi kutokea hapa TZ. So obviously wengi walikuwa wanaamini kwamba ex wa mtu wako ni adui yako, na kitendo cha Wema Sepetu kuonekana kumkubali Tanasha Donna Oketch kimewashangaza watu haswa na kusema kwamba kweli Wema Sepetu ana roho ya kitofauti sana, pamoja na kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye yeye amewahi kuwa naye, lakini still alikuwa anatamani kumuona Tanasha Donna Oketch ana last kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Of course sio mara ya kwanza kwake Wema Sepetu kuwakubali ma ex wa Diamond Platnumz. Tumeona vile ambavyo amekuwa karibu na Hamisa Mobetto ambaye tunafahamu pia ni baby mama wa kwake Diamond Platnumz na wana mtoto Nasi na Dylan, na lakini Wema Sepetu hana kabisa kinyongo na Hamisa Mobetto, na mara kadhaa pia amekuwa akimuunga mkono kwa kununua baadhi ya nguo ambazo yeye Hamisa Mobetto anaziandaa kwa mikono yake kupitia Mobeto Style, huku pia akimuita mdogo wake, na kitu ambayo imekuwa ikiendelea kuwafanya watu waseme Wema Sepetu ni wa tofauti sana. Lakini pia tumekuwa tukiuona ukaribu wa Wema Sepetu na Penny ambaye pia amewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Tofauti na hawa wachache, Wema Sepetu amekuwa karibu na watu wengi sana ambao wamewahi kutajwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, tofauti na watu wengine ambao wakiwa kwenye mahusiano baada ya kuachana wanatengeneza mabifu na watu ambao wamewahi kuwa kwenye mahusiano nao. So credit nyingi sana ameendelea kupewa Wema Sepetu kwa kuwa mwanamke wa kitofauti sana na kukubali kwamba kama yamekwisha yamekwisha na maisha mengine lazima yaendelee, na ameonyesha dhahiri kwamba hana kinyongo na Tanasha Donna Oketch na ameonekana kumkubali zaidi kama the best choice ambayo Diamond Platnumz amewahi kuwa nayo kwenye maisha yake na vitu kama hizo. Vitu vingi sana vimesemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho Wema Sepetu ameweza kukiandika. Zo kwake kilikuwa ni kitu kidogo, lakini ndo hivyo kimeweza kuchukua sura mpya na kukuzwa sana baada ya watu kukivalia njuga na kila mtu kutoa maoni yake kutokana na kauli moja tu ya kwake Wema Isaac Sepetu, Miss Tanzania wa 2006, mpambaye mpaka hivi sasa ameendelea Kutengeneza headline kama zote ambazo pia zinaendelea kumfanya asichuje na kuendelea kuzungumziwa na watu haswa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupata update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Let's la mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.